Naomba nikupe jukumu la kwanza. Leo naenda kwenye mji wa watu. Nakupa hii kanga kitenge kwa ishara kwamba wewe ndio una jukumu la kumlea mama mkwe na familia yako. Usije ukavaa mwenyewe ukamsahau, wataanza kukusema vibaya na utaumia bure. Lakini pamoja na jambo hilo, naomba nikukumbushe, hii hapa ni deodorant. Kazi yako mpe mtoto wa watu anukie, asije akanuka kikwapa ikawa shida mtaani. Lakini jambo jingine nimekuletea mswaki pamoja na dawa. Haya mambo ni machache sana, lakini nikwambie kuingia kwenye ndoa ni rahisi, kuitunza ndoa ni ngumu sana. Moja ya kitu, kumbuka kusugua mdomo na kufanya mambo yote na kuhakikisha kwamba anatoka kwenye himaya yako akiwa salama, safi, ili kule atakakoenda abebe taswira yako. Lakini jambo jingine ambalo sio la muhimu, naomba nikupe mafuta. Sisi ni watoto wa kiume, hatutaki kung'aa, lakini ukiwa ndani tumia mafuta, mkandekande, alainike. Yule ni kwako. Usipomshughulikia wewe, atashughulikiwa na watu wengine nje, tutaanza kulaumiana. Umetuleta hapa, tunataka ukadumu. Lakini jambo jingine, hii ni shaving machine. Hizi shaving machine we unajua hakuna cha aibu, shughulika naye, malizana naye. Lakini jambo la mwisho, usisahau kumpa ufunguo atembee naye. Nimekupa hii holder, mpe ufunguo atembee naye. Wakati mwingine unaweza kachoka, usimsubiri. Kumbuka mwanamme haruhusiwi kuulizwa umerudi saa ngapi. Akirudi nyumbani mshukuru Mungu.
Sasa wewe unakataa vipi wakati ndio umepewa zawadi?